Kwa hiyo iliniumiza sana na ilinipa stress za nguvu yani. You understand? Yani stress za nguvu. Yani I was, sijui hata nikwambieje, yani ile moment. Huyo rafiki yangu anajua kwa sababu kwanza nililia kuliko unavyofikiria wewe. Umeelewa? Nililia mno kwa sababu afu sasa mimi nilikuwa nafikiria. Unajua nilikuwa sijifikiri mimi, nilikuwa naifikiria jamii ambayo ilikuwa naelewa hayo mahusiano. Kwamba tunaonekanaje mimi kwa watu jamani.
Kwa mahusiano yenu yalikuwa yanajulikana.
Yalikuwa yanajulikana all over. Kwa sasa mimi nikaona naifikiria jamii, nitaieleza nini mimi hii jamii? Kwa sababu ilikuwa na nani, unajua mtu ambaye unampenda afu mwisho wa siku pita tu kama anapita ni watu wanajiuliza vipi mzee, mbona sielewi, mbona shemeji anapita tu like hakujui.
Imekuwaje?
Unamwambia nishaongea naye kwenye simu anapita anaenda town, yani unazuga.
Usemi.
Usemi kama umetupwa. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku niliumia vibaya kuliko maelezo. Kwa hiyo nikawa hivyo nafanya fanya kazi zangu ambazo nilikuwa nafanya na nini, lakini kwenye moyo wangu nina maumivu makali sana.